Lakini saa nilikuwa nasema wacha tubonge juu ya police uniform.
Yes.
Ulikamaje kupata hii uniform? License zilitoka kwa nani? Hii police uniform.
Hiyo ni kitu sifai kuongelea sana. But all in all I can say kuna sheria ya kufuata.
Si ndo nasema like tupatie what you can talk about, 'cause like one of the things, 'cause mujuaga hiyo uniform waga the most guarded uniform, sindio?
There are two ways,
'Cause first of all, msee akiona hiyo tu yako tu akiiba, anaweza vuruga hii Nairobi kabla msee.
Mbaya sana. Unase uniuliza kaa naweza lala njaa nikiwa na hiyo uniform mtaani.
Yes, unacheki.
Naweza idunga alafu ni Tembea tembea hapo, ni tembea hapo nikuje na unga.
uvuruge.
But what I can say, kuna two ways of doing it. First, you can mimic the uniform. So you make like almost a look alike of the uniform. And also make sure you never do anything that is against the law. That hiyo uniform ni ya kushoot tu. Hakuna ati wewe unaweza ivaa upige nayo maraundi ukisumbua maraia. Hiyo ni the normal way. Maactors wengi wako na uniform yenye umeshona kama ya polisi but si ya polisi. The second way, unaweza ongea na wakubwa wa polisi. Mwambie ni aje, nitakuwa na shoot na vitu za polisi na hii area hata OCPD ajue mi ni actor na acting na hii, na hata amekuandikia letter. It's okay. Actually, let me tell you, police are so open. Hapa chini ndio wanakuanga tunasumbuana nao. Ukipanda kidogo, do you know you can even shoot in a police station na umepewa ruhusa na commandant na upewe all the escort you need and all the help you need in any police station? People don't know that. People fear the police station. Ukitaka tuseme niko na movie, nataka kushutia Kasarani, there is a very easy way. Unaenda unaongea na police commandant wa Nairobi, unamwambia ni aje, kuna hii movie noma nataka kushoot, na nataka kushutia Kasarani, na nataka kushoot hii time na hii time. Atapiga simu huko wa agree na OCPD na OCS. Utapewa siku yako fiti, na hata kutakuwa na ma officers wanakuchunga ukishoot hiyo kitu. Yes.
For fee though?
Yeah.
Okay.
Hiyo ni kitu nimefanya not once, not twice. And it's so clear, but people don't know. You know, like in the US, unaonanga hata kwa movie unaona LAPD, NYPD. Our act kama NYPD ni mpaka magari ni hizo. Mpaka msana anasema kwa movie, "Hi, this is FBI." There's a process unaendanga unasema ni aje?
Tunacheki sasa ya US, ya US unajua ni the next level because they'll use the original badge, everything will real.
That's why I'm saying.
Lakini ya Kenya sasa inabidingi we change kidogo, but kile mu respect yako ni yako uniform waga ni the uniform. So ile time ilikuwa ile ya kitambo, ile ya kitambo ulikuwa nayo, alafu hii mpya vile ilikuja bado uko nayo.
That's why I say there are two ways. That's why I say there is two ways. Unaweza act kama FIB, kumbe ni FBI. Hiyo FIB ni una mimic FBI. Na unaweza enda FBI waambie ni aje, kuna script yangu nataka kuact kama FBI, na wakupe uniform na kila kitu. Same way Kenya, unaweza shoot movie kama Kenya Police na uende uchukue ruhusa na upewe mpaka everything, mpaka gari, na uact kama Kenya Police with authority from someone up there. Or you can make a uniform that looks like the Kenya Police. We change here and there. It is allowed ukisoma sheria poa. So you can use either the real way or the mimicking way. Na hata utapata, hata ukisema nataka pingu 10 na nataka safe sijui nini nini nini, commandant aandike, utaenda uongee na OCPD, OCS, aseme unataka kutumia gani, hii na hii ama hii, unataka gari inakaa aje, and they will assist you. I was very amazed.
'Cause still, 'cause me
Wasee hata kuingia police station na kusalimia polisi inakuanga shida sana.
Yeah, 'cause unajua hii yako mi kitu waga niko impressed kabisa, 'cause nimewatch a lot of like very good Kenyan productions, but unapataga uniform iko off kiasi. Hata inakuwa tuseme hata vile we ni msoact na Butita. Sika Butita hii nini ilikuwa ni gani hii inakuwaga na ka msee kwa police station inakuwaga
Unaona ni set anaitwa Mitch.
Unacheki, so Uniform yake ni different na yako.
My ex.
So hata we ile time una act na nani, so ukiact na Butita wewe unatokea na uniform yenyewe.
Yeah, natokea na everything.
Yes, that's what nilikuwa nashindwa like
'Cause me I have a different jurisdiction. Inaitwa jurisdiction ama whatever hizo words wanatumia siku hizi. Mimi yani naweza tumia something real. Naweza kuja hata na pingu kwa set. Naweza tumia anything, hata So
Sa lazima ikuwa uliongea na mtu, 'cause mi niko sure mi saizi nikijidanganya niende nitengenezewe uniform nitajipata place jo. We hata kwa unasema ati uliongea na nani jo?
lazima uongee na watu hii Nairobi. Hiyo watu lazima uongee na watu hii Nairobi.
Okay.
'Cause kuna hii alafu nini ulianza kuidentify na makarao aje? Like hiyo character uliamua kuibuild aje?
What happened ndio watu walipenda sana.
Yeah.
Unakumbuka hata ndio ilinipea job.
Mm.
Like there are other things I can do, but what stood out is the character ya polisi.
Yeah.
Mm.
So it's that simple. So it's not the only one that I can do, but nilirealize pia hakuna msee mwingine alikuwa anaifanya.
Yeah. Yeah.
So naweza act kama Mluya, Masai, nini, Mjaluo, lakini tutakuwa tuko wengi.
Mm.
But hii ya karao ni easy kuiproject kwa sababu ni mimi tu na naweza i bring out pia poa.
Mm.
Yeah, yeah.
Na tena ikileta blessings pia unaendelea kuibless. Because unakumbuka, I think hiyo ndio kitu imenipe all the jobs I can say.
Yeah.
Nakumbuka hata wakinifuta ilikuwa Alex Makarao.
Makarao, eh.
So it's always a part of me, siwezi toka.
Na ni kitu ulikuwa unataka kuwa ukiwa mtoi?
Z.
Siku za cops and robbers.
Hata singepata hiyo job juu nilikuwa bright kidogo.
Yeah, oh.
Wewe utanyimwa pingu na uniform.
Unaongea utanyimwa pingu na uniform.
Ni joke, ni joke.
Yeah.
Lakini father alisomea Kericho.
Mm. Mm.
So alikuwa anatupiganga story mingi sana za makarao wenye wametoka Kericho na yani hiyo story ya wakale na polisi
Yeah.
Mm.
na kutupea the reason why they talk like that. Alafu anaipiga hivyo ni wanaona ikiwa funny sana.
Yeah.
Mm.
But sijai kuwa karao na sijai taka kuwa karao tuseme, but siwezi mind kwa karao.
Mm.
Oh, yeah. 'Cause mi siwezi mind.
Cause hata unaweza kuwa cadet.
Mm.
Siwezi kwa mind kwa karao juu ya corruption. Siko ubaya jo, lakini hiyo corruption ndio ni za kujenga.
Hata ukiwa umesoma unaweza enda kaa cadet.
Yeah.
Mi naweza kuwa zile za ulicheki majuzi kulikuwa na huyu like county government employee ana earn 21K mamita,
21K lakini ako na mamita.
Yeah.
unacheki.
Yeah.
So unapata makarao saizi wana panic 'cause kuna makarao kaa hao. Pataka junior officer ule waka kwa highway
Mm.
Yeah.
ana property ingine. Alafu unajua like there's a time corruption was normalized, which I feel like it's unfair. Saizi mnafeel aje juu ya story?
Ya ku
Like corruption ilikuwa normalized, a lot of people have unexplained wealth, lakini sasa wale wasade na few people wananyang'anywa do.
Inafaa ikuwe inakata cross.
Yeah.
Yeah.
Ma politicians kama umekuwa kian 1 million na uko na billions,
Mm. Go back and yeah.
Yeah.
u explain. Isikuwe pia ni polisi pekee ama msee wa kanjo.
Si ndio jo?
Pia wase wengine wenye wako na pesa kwa gunia wa explain walitoa wapi.
Yeah, 'cause
Nilikuwa nasikia kwa news, nilikuwa kwa supermarket fulani nikisikiza kwa news eti vile saa all the new elected government officials wako na up to sijui when kudeclare wealth yao.
Yeah. Ni story
Nika
No, they should not just declare their wealth.
tu.
yes.
Pia their wives' wealth, their daughters, cousins, kwa hapo ndio.
Yeah. Saizi watu wa kawaida wanatandikwa, like watu wana lose.
Mm,
Alafu sasa unajua ina come back.
Unapata ka politician akana do lakini wife ako na.
Yeah.
mm,
Ina come back to ile kitu sisemaga, like to mimi you hizi do illicit, you just have to risk it and have it in cash.
mm, mm,
Just have it in cash. Usijidanganye ati uko nayo kwa bank account fulani.
mm, mm. Kwa bank.
Like itabidi ku go back to hizo siku za
That is why cases of money laundering are very big, eh?
Mm,
Yeah.
Because now uko na 1 billion kwa nyumba na hujui itaingia kwa system aje.
mm.
Yeah.
So inabidi
Church, nigga, God can
Ingia tu pale pale.
utafute maraia.
help. God has the best way to help.
Yeah.
Church.
Uko na church
Yeah.
Ukiwa na church unaweza
yenye
Ah, hiyo story
vuruga.
kila kitu haipiti 40K
unavuruga. Ah, hiyo unavuruga.
Yeah.
kwa mwezi.
'Cause unaokoka tu, number one unaokoka, the next thing ni una quit job yako,
Mm. Unaokoka.
Na unasema God amekuwa mfaithful.
alafu the next thing unafungua ka church, alafu church ya Kenya waanze kupatia wasee chai na bread, kila mtu atakuwa kijaa, alafu watu wakishajaa through your account ya church unaeka church unaweza londa.
Mm. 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 Church.
Alafu unatafuta watoto wachafu unapiga picha nao, alafu unasema unajua kuna donors walituma do
Mm.
Unaweza donate,
hawa watoi
Mm.
unaweza
wavalishwe manguo.
Mm.
So unapata church in a month tithe.
tuko hapa tu tunaambia se vunjeni sheria. Na tuko na karao. Karao anatusaidia kuvunja sheria.
Unapata msee ako na church tithe zote 10% nini nini hazipiti 40K kwa
Yeah.
Mm.
mwezi.
Mm.
But rent ya hiyo church ni kama 500K.
Yeah.
Inatoka wapi?
Si ndio jo?
Kanisa imejaa, wasa wanatoa tu ma 20 bob, ma 50 bob na
Unaweza nini?
Mm.
ma miracles zinatembea hapo.
Alafu ukiwa na church Kenya, Alafu invite mapoliticians kawa wawili watatu.
Eh.
Ah, story kuisha.
Ukitoa do mbili wanasema unajua it's a generous donation.
Ai, sasa unaweza safisha. Unaweza safisha do mbaya sana.
But
So
Watu waga tu wako lazy
Lakini sasa nini, back to history yako ya Makarao. Makarao cartoon ilikaa ikaisha.
yeah, haikuisha pase.
Story nini ili happen?
Hatukusikizana na animator. Alikuja akakuwa maybe ako mjanja kidogo.
Mjanja.
So
So ilianzaje? Wacha tuanze kuzile time ulimention, but sasa wacha tuanze the roots of it. Like aliwa approach, like what happened?
Alitu approach. Akasema, akanambia ni aje, kuna hii kitu nasikizanga mnafanya kwa redio na mimi ni animator. Unaweza nipe skits kaa tatu, ni animate uone kaa tunaweza fanya biz hapo. Akasema ina noma, nikamtumia kwa WhatsApp, ama kwa WhatsApp ilikuwa imekaa kweli. I think ilikuwa email something.
But ukamtumia email.
So akaenda akazi animate, zikatokea poa sana. So kuzieka online zilileta a lot of attraction and a lot of interest from people who want to make ads za animation. Nakumbuka hiyo ndio time zile vitu za fiber zilikuwa zinasonga sana. So biashara zikitokea hapo zinakuwa ziko straight, inakuwa attributed to what? Is it because you are a good animator or because the script is nice or the name is nice? As in, inafaa irudi kwa sisi wote. So hapo ndio tukaanza kudrift. The other thing, hata ikisonga sana iko inauza sura, and I need kitu inaniuza sura ndio niweze endorse brands, niweze kuja interview kama hii. So pia mi nikaanza kudrift away. By the time I was creating a uniform, I wanted to be my own self, ni act hizo vitu tena. Animation was taking too much time. Kama ni kitu ina trend, animation moja ina take one month ku create. So kama Vera Sidika ameongeza haga hii wiki, ukitengeza skit kaa hiyo utaipata huko Novemba huko, kama isha reduce na hiyo story imedie, watu wase wako kwa story
Kaa asha reduce. Kaa asha reduce.
Yeah.
ingine.
Unanikumbusha zile vile mwana gawase kwa comment ati nani nani was just chilling and then boom. I say, yeah.
Vera was just chilling. Like, why am I being mentioned?
Alafu tuna discuss rasa yake. Alafu najua vile kuna kuwaga na story za hiccups.
So
Watu wakikudiscuss. Sasa hii ya rasa plastic
yeah, sasa amepata hiccup, man.
unaigoragora ama unasikia sijui sasa kila.
So basically ilikuwa hivyo, but ni kitu tungeifanya, but mi hupenda sana a lot of I do a lot of things based on respect and trust. Mi hata naweza kataa biashara ya pesa mingi juu msee ani respect. Nikifeel tu ni respect hiyo biashara, sidhani kama tutafanya. Kuna msee fulani anaitwa Viera. Viera I think unajua Viera. Viera anaona agency fulani hapa Ngong Road inaitwa House of Panache.
I think naijua.
Kuna kitu aliniambia ati if my presence doesn't humble you, sijui ita I'm out or something, if presence yangu
Mnajichocha ne? Doesn't humble you.
If my presence doesn't humble you, bro, haufai kufanya job na msee hiyo. For example, tuseme nimekuja kwa Mwaf, amesema, "Mpe chai." Then Mwaf ametake 2 hours kukuja kunicheki. Presence yangu haimhumble, so sifai kuwork na yeye. So hiyo kitu naikumbukanga sana, like ukienda kwa ofisi, mdosi aseme, hey, hata acancel vitu aseme, "Hey, hey, ulikuwa unasema nini?" Unajua, ah, this one anajua value yangu. Lakini ukienda unaweka kwa reception, unasikia kamdosi kanapiga maraundi huko, anakwambia, "Wewe tulia, wewe jua hauna value kwa hiyo kampuni."
Unacheka tu kwa ofisi.
So kama huoni addition na add kwa hii animation, we unasonga nayo, then tusifanye. Wacha nisifanye. Mi lazima nifikirie idea, ni record, ni produce, nieke my effects, ndio kuje uanimate. If you can't respect that and I cannot trust you.
I think for animators, au angalia the fact that they do like so much your work. Kile wanasahau ni bila that little words and what it means nothing.
Hata yani ukirespect tu, useme, "Hey, wazee, script ni noma, ulikaje ukaifikiria hivi ndio ni i bring to life?" Sasa hata kwa movie, msee uandika script, yeye wanga amerespectiwa sana. Unaweza kuwa hata msee ameifanya hiyo movie ikakuwa massive, but who came up with that idea ya kucreate, tuseme Spiderman? Hata uka create the biggest Spiderman movie ama Batman, ule msee alicome up akafikiria huyo Spiderman Unajua hata hakuwa anafikiria hizo VFX.
Yeah.
Hakuwa anafikiria kuna msee anaweza flying kwa ma buildings, eh? Anafikiria tu hiyo thought kwa akili na anaiandika. This guy will fly and help what. That guy is very important. So lazima as a video director ama as a producer uko una respect sana.
So hiyo heshima ikuwa kwa hiyo story ya nini? So nini na happen? Channel bado iko?
No, hiyo channel ilipotea, but alitengeneza ingine. So hii inakuanga tu. But there is no new stuff.
Oh. Oh, okay.
Ni zile tu za kitambo. Alafu kuna skits zingine zikuwa generic, so zinaendelea tu na, but I'm not part of that.
Yeah. Oh, okay.
But unajua heshima ingekuwa tungekuwa tunatengeneza every week a new one.
Yeah. Lakini sasa talking of branding, 'cause kuna kitu tulibonga ili ni bamba sana kabla tuakishe ma mics na nini. I think tulikuwa tushaziakisha, lakini hatukuwa tumeanza podcast officially. Kuwa nasema juu ya kuwork na brands, like vile we work with specific brands. Kasa hizi najua na work na Mozzart. Yeah.
Mozzart Bet.
Yeah. So apart from Mozzart, ulikuwa nasema kuna vile uko huangaliaga like if the brand is adding something to the society or not.
Yeah, or to you. Or to yourself. Or, yani lazima ikue mutual.
Yes.
Kuna brand unaweza work nazo zikumeze. Na artist wao umezwa na brands wakicheza. At times unaweza kuwa so immersed in making money.
Yes.
Then you forget the real reason why you started doing stuff. Like nilianza kufanya hii kitu ya karao kwa nini? What is the purpose?
Yes.
Apart from the money. Money I can make from other things.
Yes.
Hata kama ni katapila zile za Kajairo. But hii character karao nilianza kuifanya kwa nini?
Karao.
So lazima everything that comes iingiane na hizo vitu. First, hii kitu kuifanya mi sinanga pressure. Siifanyangi ndio ni trend. Yani nakuanga tu. Naifanyanga for a reason. Nikisikia kufanya kitu naifanya.
Yes.
Na like I can tell you venye uniform ilikam, ilikuwa inachukiwa sana. Hii uniform ya blue.
Oh.
Watu walikuwa wanaichukia.
Oh, hii mpya hii. Hii ya Matiang'i.
Hii ya blue. I had to take it upon myself. Hata mimi ni change to the blue one. Na nikaenda nikashona uniform the best. Hata ilikuwa very expensive. Kwa nini? Wase wakiona wanailike. Wao wana enjoy comedy.
Yes.
Lakini wanaanza kuizoea kwa macho.
Alafu unajua ni uniform ya China.
So that is my purpose. That is my purpose. Purpose yangu kwa hizo video ni nataka Wakenya waanze kuzoea hii uniform mpya through my comedy. That is purpose number one. Number two, inaweza make dough. So brand ikikuja hapo tuseme iseme, hey, hatutaki ushoot na hii kitu, taka ile ya zamani. Juu ndio inakaa kala zetu nini nini, alafu hii kitu ishutie sijui wapi na wapi. They are mutilating my purpose, which I want to tell people there is a new uniform and I think you should just accept it.
Yeah. Alafu nini, kabla tuendelee, hii uniform ndio ya Chinese police ama zinafanana?
Zinafanana.
Sio hivyo?
Yeah.
Hii ni inafanana na China kabisa, like at least one of the, I don't know kama ni Guangzhou ama whatever.
Guys are getting ready to take over. So that the transition becomes smooth.
So ukiwa naonanga creators wa new wakirush sana kuwork na brands.
officer,
First lazima brand yako isimame ndio uweze kuwork na other brands.
Yes.
Like nikikuja Iko Nini, najua venye nyi huongea. Najua nyi huongea for how long. Kwanza hii show napendanga sana, inanga pressure. Sisi zile link za 3 minutes.
Yes.
Kwa unajua nilikwambia niliwatch nini podcast yenu 3 hours. Hata nikatext tu msee. Sasa ile mlifanya na Rapture. For 3 hours. Part 1, 1 hour.
1 hour.
Part 2, 2 hours. Part 3, 3 hours. So as a brand, nikikuja kuwork na nyinyi, nishawatch mkifanya kitu ya 3 hours. Na siwezi waambia, sasa nataka mpige 15 minutes ndio brand yetu itoshee hapo.
Itoshee hapo.
Siwezi hata anza hiyo story. So first create the brand, then wase watataka kuwork na wewe, watawork na wewe either way. Na watasema nataka hiyo 3 hours uweke hii kitu, hii simu yangu hapo, wase tu wako wanaiona for 3 hours.
Yes.
Na now you can charge and say hizo 3 hours ni 3 million. Because now ushajua value ya hiyo 3 hours.
Yes.
You get?
Mm.
Mm.
So until you reason like that, it will never make business sense.
Mm. Mm.
For example, mimi sijai work na any tour company.
Mm.
Mm. Oh.
Na si ati hazijani approach.
Lakini bonfire Joe, I need a trip, man.
Mm.
Si ati hazijani approach.
Mm.
But nakosa mahali hii kitu nafanya inaingia kwa
Mm.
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 touring.
Mm.
Mm.
Because me, I don't vlog.
Mm.
I don't parade my family out there.
Mm. Basi tunaweza do podcast in the wild, si ndio?
Yeah.
Hey, you see.
Yeah. What we seen as a
So, but nikikupea idea tuseme ni tour company,
Mm.
as long mm.
ukose kuiona, like naweza kuambia an example, naweza jifanya nimekuwa ranger.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Nimetransferiwa kutoka Kenya Police, nimepigwa ranger wa wildlife for like 3 years or 3 months.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Na nitatembea mbuga zote.
Mm.
Mm.
Nikisema sasa nilitoka Kenya Police kwa traffic, siku hizi niko
Mm. Mm.
Mm.
Mo
kwa wildlife.
Mm.
yeah.
Lazima ubuy hiyo idea, upende usipende.
Mm. Mm.
Usinipe idea yako. Kwa
Mm.
Yeah.
sababu sitaki kutoka kwa who I am.
Mm. Mm.
Mm.
Yes.
So huwezi kuja uniambie sasa si una acting kama polisi, nataka ulete bibi yako, watoto wako, shushu yako, mwanze kwenda Mombasa.
Mm.
Kwanza tuanze na Malindi. I'm like, Malindi tunaanza
Yeah, yeah.
Makara.
naifanya kwanza, hata naifanya aje?
Mm.
You get?
Mm. Mm.
So many people may jump on that opportunity
Yeah.
Mm.
and end up mutilating
Yes.
Mm.
the brand that they are building.
Mm.
So first you build, alafu vitu zingine sahii nimework na watu wengi wenyewe brand zinaingiana tu kama insurance.
Mm. Mm. Yeah.
Insurance inaingiana sana na karakta yangu
Mm.
Mm.
vizuri sana.
Mm. Mm.
Nitashika mtu ana insurance na nimwambie there is an insurance inaitwa hivi na hivi na hivi.
Yeah, yeah.
Mm.
Unaona inaingiana automatically. I don't have to get out of
Mm.
Mm.
my comfort zone.
Lakini sasa za kuna filio the irony.
Yeah, 'cause alakuvuruga sahii una
So insurance alikuvuruga. Lakini in the future ndio na nini.
Mm.
Lakini pia kitu litubamba nayo ni ulisema hauwezi work na alcohol brands. Why? Do you drink?
No, not I never of course I drink.
Mm.
Yes.
Seme kama Kibaki.
Yeah, yeah.
Mm.
Of course huwezi kosa kunywa moja mbili hapa.
Yeah, yeah.
But nilisema siwezi ambia watu wakunywe pombe.
Mm.
Mm.
Yeah.
Wacha wakunywe wao wenyewe
Mm.
Mm.
bila mi kuambia. Sitaki kuwa part of hii ni pombe yenye Mathenge huwa na push.
Yeah. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Afu ikuleweshe uanguke huko kwa street.
Mm.
Mm.
So I can work with the alcohol companies.
Mm. For what?
Now, like I said, alcohol company inaweza push safe driving, safe drinking.
Oh, safe drinking. Yes. Oh, okay. Okay. Okay.
Mm.
Okay.
Unaona hapo sijatoka kwa space yangu.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Naweza ambia watu mkunywe lakini zisipite mbili.
Mm.
Yeah, yeah.
Drive safe kama una
Mm.
Mm.
nini.
Mm.
So I think sijui kama watu waliniget vizuri.
Mm.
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 Basically siwezi ambia watu wakunywe pombe because every time
Yeah, yeah.
Mm.
Mm.
I'll be seeing drunk people wamebeat, ndakuwa nasemanga I'm
Mm.
When do
part of telling them to
Mm. Mm.
to drink?
drink.
Okay, 'cause hapo sijui Zack opinion yako ni nini, 'cause mi ikikamtu iko nini?
Cause mi huenda ushago.
I don't drink, lakini ukitaka kukunywa, kunywa tu.
Kwani iko nini?
Iko nene.
Kunywa iko nini?
Majuzi tulikuwa na anaitwa nani? Tulikuwa na Amandip.
Mm.
Alafu tulikuwa tunaambia wasee vile hatutaki wase watumie like this as like a learning opportunity ama you're looking for role models and
Models, yeah.
Kwa hii show.
all that. So sisi hata nini mse saizi aweze kuenda tu distill chang'aa vizuri.
Yeah.
Akikuja na tupatie enough to make reason, hata kama kunywa chang'aa, chang'aa inafanya yes, unacheki, yeah.
Ikikulewesha iko nini?
Hiyo sasa ni brand yetu sasa.
Yeah.
Unajua unaona vile yetu inaingiana.
Yeah. Kozi yetu ni iko nini
Juu kunywa iko nini?
Iko nini?
like du kilo nataka kudujo mi hata uniletee vile.
Yeah. Yeah.
Unajua mi nimetoka Central na naonanga effects of drinking, eh?
Najua.
Mm.
Mm.
Huwa inani disturb sana.
Mm.
Okay.
Mm.
Like nikienda home naonanga mayouths wakiniomba 50.
Mm. Yeah.
Like wase wa nduthi wananiambia tupee 300 italewesha hawa wase hii squad yote.
Mm. Mm. Mm.
So I'm like, so wase ukiwapea 300 wanalewa hii hao wote.
Hiyo ni nini? Mm.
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 Na ukiwapea 1000 umewamaliza mazi.
Yeah. Mm. Mm.
So kesho yake ukisikia stories zenye zina happen, family, watu unapata mtu ako age yangu lakini mlisoma naye lakini mazee venye amebeat.
Mm. Mm.
Mm.
It just gets back to hata siwezi kubuyia pombe ukiwa hivyo mazi.
Mm. Mm.
Yeah, naelewa.
Juu na kuendeleza kubit.
Mm.
Msee ako 40 lakini anakaa ana meno zote.
Mm.
Engine kaput.
I think mi weza kuseparate the art from the man because nishaambiwaga say Buddha alistruggle na alcoholism, najua.
Mm.
So like that's one of the reasons why personally I don't drink. Lakini sasa ikikam tu hapa iko nini, kuna wase fulani hufanyaga podcast wanajiita Shits and Gigs.
Mm.
Wife waga naiwatch sana. So wagana this saying au penda kuambia maviewers wao like sisi wote hatuwezi ishi poa, but since sisi tunawa entertain, simturushiega kitu si tuishi vizuri.
Mm. Mm.
Alafu sasa tuwakue tukiwaambia vile tunaishi vizuri, lakini tunafanya mna aspire to be something. So mi kile nitaangalia ni alcohol company kikam itakuwa like inaweza improve life zetu, si ndio?
Yeah.
So iza kwako kama we ni addicted, that's number one. Mi ni rasa design, hata niko nakwambia off air, hata hapa tu tuambie tu advertise cocaine, si tunai advertise tu.
Wewe unaichapa tu.
Hoki ni life yako, hiyo ni yako.
Wewe ukivuta ni shauri yako.
But niyo aspect ya iko nini, najua like live your life, and at some point you need as an adult, like
Yeah, true.
You need to
if you tell me to advertise that to kids, I'll say no.
Yes.
But if you tell me to advertise that to an adult, like especially anyone above 21 years old, ni shauri yako. As in you should be able to make your own decisions. Alafu your mother should have raised you better.
Cause like that time, the time I said that,
mm.
Yeah.
msee aliniuliza, but una advertise betting? Na advertise wasee wa bet.
Yeah, which is addictive. Yeah.
But I'm like, mi waambia wasee bet na ile pesa unaweza poteza. Tuseme ni 50 bob.
Yeah.
Usibet na rent yako pia ati ukifikiria utamake mamita.
Utamake
Ekelea so, ekelea 50, so mbili, do yenye hata ukilose
Yeah.
mm.
haiwezi kuaffect.
Yeah.
Sana ni sports betting.
Yeah.
Man U ikikuangusha si Mozzart wamekuangusha.
Mm.
Wewe mbona uliekelea Man U? Kwani wewe hujui Man U siku hizi?
Yeah. Yeah.
Yeah. Kitu fani ni I think Man U imeanza kuwa strong. Chelsea ndio wanachoma.
Okay.
Sasa Chelsea ukiekelea alafu ichome, sasa unaniingilia nini?
Mm. Mm. Mm.
Tafuta naitangwa nani tuko.
Kwani unaliweka school fees
Yeah.
kwa betting?
Usiweke nini. Alafu kitu moja lazima wasi wajue, like player anaweza pata red card. Like kuna kuwaga na so much that can happen.
Yeah.
Yes.
Like you should not risk. The only time unafaa kurisk hizo ma 20 thao 30 thao ni ka uko natikile gava usemaga betting tumika for laundering.
Mm.
Juu ka una launder unaweza tumia, lakini kama ni do yako we mwenyewe, like uliwakia hii do unataka kurisk rent ati juu unafikiria ati Harry Kane lazima afunge.
Yeah. Mm.
Ai, hiyo siku Harry Kane anaenda pale ashachapa ki hamstring, ametoka, umeanza kulia, amekanyagwa.
Mm. Ametoka, amekanyagwa.
Yeah, so kuna hizo aspects zile lazima wase wajue.
True.
So yeah. So I guess unaweza work na hizi brands, it's just that like in what way you'd work with them, I think.
Yeah. And also, content is king, eh?
Yeah.
Content is number one. So ng'ang'ana sana content yenyewe ilete pesa.
Yeah.
Hapo you'll be able to say no to brands and you'll be able to filter and unaweza leta terms zako.
Mm.
Like niko na kushow mi wanga na very few brands, but brand yenye na work nayo maybe inafika bei
Yeah.
Mm.
first, alafu tuna work for long na tunaelewana. Si hawani control. Wao wanashtukianga tu nimefanya vitu zinasongesha brand yao bila wao kuniambia unafaa ufanye ABCD. Yani hawani change.
Mm.
So it's a very big addition.
Yeah.
Kama Mozzart wananiambia kama uko na timu ya futa mahali tuambie, tu print majazi hao wase wasipulengi bila jazi.
Yeah.
Mm.
Wewe ndo wapee mpige picha na balls kadhaa.
Mm.
Oh.
So unaona hiyo hata haiko kwa.
Then ambia Moza tunajua so do podcast.
Yeah, na hii inaweza kwanza podcast inaweza nini yani because it's throughout iko hapo.
Yes, because
Yes.
alafu audience yetu waga like 90% male. Na si males ndo mostly bet.
Mm.
Mademu bet but not as much as mabuda. Wase mabuda.
Taongea na Frank.
Mm.
Mabuda ubet hapa nje jo. Yeah, so kuna hiyo nini. But still nini, kuna time nilikuwa na kuona sana ulikuwa na react to vitu either zina trend ama nini, but one of the ones that stood out to me ilikuwa story yako na KRG the Don.
Zax Juko alisikia kuna time KRG the Don ameshare like M-Pesa transactions zake.
Mm.
Ilikuwa like in the past 30 days.
Kwa 6 months.
6 months, eh?
Mm.
Inaoneshanga kwa M-Pesa app ama sijui 10M.
In that 6 months alikuwa ametransact 10M ama 20M.
Mm.
Hii ninja ikasema hizo ni za ovyo. Nikashindwa, buda, kwa nini ulido hivyo? Haukufeel nika watu wanachukua katika mtiaji kaheta.
Azi, unajua lazima ujue industry yako. Industry yenye uko.
Yeah.
Mimi sijakuwa nikishoot content for like 2 years, eh?
Yeah.
Ile content ile back to back, eh?
Yeah.
So ndio ukuwe relevant lazima ukuwe una maybe unaonekana ama unaongea mahali watu wanakusikia.
Yeah.
People still interact with you.
Yes.
So nilirealize one of the best ways ni kureact to such things that people talk in their heads but they can't say.
Yeah.
But me, because I have a platform, I can say it and it can be a conversation.
Yes. Yeah.
So that was just one of them. That ameweka M-Pesa statement at in the last 10 months nimetransact 10 million.
Oh, okay.
I'm like, so unatuambia tufanye?
You want a
Yeah.
Kuna wase wametransact more na kuna wase wametransact less.
cookie?
Yes.
Mm.
But kuipost inasaidiaje?
Mm.
As in sielewi, mi nikiangalia transaction zangu maybe ziko more or ziko less.
Mm. Mm.
But kwa nini screenshot niweke kwa Instagram yangu ati venye natumianga domob?
Yeah. Mm. Mm.
See, the girls get wetter.
No, they don't. Hii inaweza kuwa ni pesa ya chama, labda unakuanga treasurer.
Ni treasure.
Labda unakuwa treasurer, so madozi natumanga kwa nini yako.
Yeah.
So na hiyo ni kitu anaweza fanya kutoka saizi mpaka December.
Mm.
Do mingi ziko zinapitia kwa M-Pesa yako. So that by December unaweza onesha watu venye
Mm. Mm.
Yeah, unaweza shtua.
nimetumia 15M in the last 3 months M-Pesa peke yake.
Mm.
'Cause alitoa hizo za M-Pesa peke yake.
So nilikatch na yeye, but haikuangi personal.
Mm.
People never know. Anonzea kwani kuna beef na huyu mse? Kwanza mafans zake walikuwa wananitukana jo kwa inbox.
Yeah. Oh.
Kwenda nini? So I'm like
Najua pia wezi wa blame 'cause vile hujulikana kujenga wasi.
Mm.
Soja kamseka najua acha nikutukane naweza tumia KRG screenshot anirushie kathao. Unajua?
Kata.
Sasa nitukana, I'm like nilisema tu it doesn't make sense to me.
Mm. Mm.
That is my opinion.
Mm.
I don't know why people have issues with people's opinions.
Yeah.
As in like siwezi sema sipendi kitu fulani na ikuwe ni hivyo. Si huyo ni mimi tu.
Mm. Mm.
Alafu matime unapataga like it's just a specific thing.
Mm.
Yes.
Like you didn't attack the music, you just talked about M-Pesa.
No.
M-Pesa.
I can never attack someone's family, someone's looks.
Yeah.
Alafu ukianza kuposti hivo na kuna a track record of wase wanazusha huku vile hauwalipi. So what does it
Thank you. Thank you. So,
juzi best yangu mazee ameenda ameleta shida kwa klabu yake yani.
Kuna swali kwa nasema?
yeah.
Cause hajalipwa.
So me making that point, eh?
Oh.
Hajalipwa for sijui how long, alafu ukipiga simu unaambiwa oh, sijui nini, nitakucall after 2 hours. Si amengoja for 3 hours hajaona call. Ah, mse aliishia huko usiku. Cause ni DJ huko. So mse mwenyewe anasemaga yeye ni DJ na akibuy drink haezi toka kwa hiyo club before alipe hiyo 200 bob.
Alipe.
Ah, si wako na do yake ya sijui how many months.
So unaona nikibring my
Na
Na msana stand online.
point. Yeah.
and mse ana stand online.
Oh.
So nikibring my point, it's my opinion that kuna watu wana spend more or less.
Waliletana.
So we kutuwekea doesn't scare us or see you as a better person or tunakutambua.
Mm. Mm.
Oh, yeah, ina nini, ina make sense.
Like mi na ni opinion yangu tu. Si ati lazima ikuwe opinion ya msee.
Mm.
'Cause kuna time siwaga na an opinion on something specific.
Mm. Mm.
Like kuna time tulicomment juu ya nani kuvaa kadem anaitwa
Mm. Eric.
Eriko.
Eriko.
Mm.
Alafu in the same week he did like a perfect skit.
Mm.
Yeah.
Uchekile skit alijifanyisha yeye ni Ruto.
Mm.
That was funny.
Yeah. Yeah.
Uchekila ati vile Ruto ataka tu kujiapisha tu, yani kushikilia ile Bible so that was funny. Like sisi ilikuwa like as a man I don't want to see another man in female clothing all the time, especially for humor. I want you to,
And you see that's an opinion.
Mm.
yeah, that's an opinion. Nacheki.
Mm.
So
But kuna dem mwingine mahali anapenda Eriko akifanya hivyo.
yeah.
So hafai kukuja kukuattack. You get my point? What
Yeah.
Yeah.
people don't get.
Mm.
So wewe ukisema wewe ni ndume, ukiona Eriko akifanya hivyo inaku.
Mm.
Yeah.
Na Eriko si ukana yake ananiambia venye akiwatch hizo video zake yeye ucling.
Mm.
Anawatch hivi.
Ako, yeah.
Niko na dune.
But now you have to create for your people.
Yeah, what they want.
Hata yeye ukimwambia ati labda yeye okota sabuni, anasemanga kama kuna mtu haezi okota sabuni Nairobi ni Eriko. But itabidi atengeneze content fulani anajua watu wataireactia.
Oh, saizi ndio na understand kuokota sabuni.
Kumbe kuokota sabuni.
Oh.
Yeah, because ilichekile skit ya nani?
Ya Kena.
Skit ya Kena. Ushaona skit?
Hata mimi ndo nilipigia Eriko nikamwambia angalia kitu Kena.
Yeah.
Juu kuna wase wanakufikiria hivyo.
Yeah. Kena alidu
That ukifanya hivyo, and people don't know comedy, kwa comedy ku cross dress has been the biggest thing ever.
Yes. Kena mwenyewe yo cross dress.
Yeah.
But ya Kena inakuwaga yes.
Wewe unajua Madia?
Madia.
Madia, yeah.
Unakumbuka Martin Lawrence akifanya hiyo kitu?
I think ile place inashtua watu na kina nani Eriko ni ile time unaipeleka to the next level mpaka una create inaitwanga mangina, yani yani unataka kukaa dem kabisa.
Yeah. Sasa yeye Eriko sasa yeye ni mtu wa Eriko sasa na ashaisema na watu wasikizangi. Ye upush the envelope. Ye upush the envelope. Like unaona hiyo kitu ya swearing in ya Ruto alifanyia mahali Sakaja mwenyewe alikuwa sworn in.
Yes.
Hapo comedian wa kawaida angeifanyia mtaani. But yeye anataka, unaona Sakaja akimaliza tu kuswear in hivi before atoe hiyo kitu.
Oh, walifanyia hapo hiyo siku.
Yes. So yeye ana push, anataka ikue kabisa.
Oh.
Akishoot kitu ya State House anaweza taka ikawezekana ni shoot ya State House ya ukweli.
Ni shoot ya State House. Makes it funnier.
So nikivaa kama dem naweza ipushaje iende kabisa. Hata kama ni kufunga mjulubengi iangalie na huko nyuma, iende kabisa mpaka wase waulize kwani msee ana nini.
Si ndio jo? Kuna hiyo.
So na zoom maoni. Haoni maoni.
Haoni maoni.
Haoni dalili. So juu mtaiongelea.
But I think like hata nikisikiza kina Obinna wakibonga juu story, ili come back to story ya Kinuthia. Uboy anaitwa Kinuthia. Alafu uboy anaitwa Kinuthia, mi nilicheka cause nilikuwa nafikiria ati Andrew Kibe alianza kuita maboi Kinuthia juu yake. Kumbe hata haikuwa juu yake, ni coincidence tu.
Ngana.
So yeye nilisikia alipatiwa advert ya, ilikuwa ni tampons. Ulisikia hiyo? Kinuthia alipatiwa advert ya tampons.
Niliona tu sijui ya bikini or something.
So now the question comes, like, who are we supposed to blame? Kinuthia who's getting paid or the brands who've approached him? And I think hapo ni the brands. Hawezi blame, like mtu akam, mi saizi ukam niambie to advertise bra, as long as sijaivaa naweza ishika hapa, bra ni mzuri, unachiki wameniletea do, nikiivaa saa ni shida.
Lakini ukivaa, sasa ukivaa itasonga.
Zi, siwezi vaa bra.
Yeah, kuna zile, yeah, itasonga, but kuna limits za watu, like how far are you willing to go,
Ai, zi. Kuna, si ndio?
You
like
Hatujai.
see, when a dog bites you, it's not news, but when you bite the dog, ndio inasonga.
Yes, lakini sasa sisi iko nini, iko na that male energy. So hakuna vile hapa tutakam tena tuvae bra, unacheki like nah, it's not happening.
Bra,
Unacheki like yes.
yeah.
Unaweza vaa iko nini?
Yeah, kuna vitu zingine like hatuta blame msee for
Iko nini?
Yeah.
doing, but you always like have those things that for yourself unaona, mi sitaweza kucross hili, but msee mwingine akifanya kwake,
Yes. Iko tu sawa.
Yeah.
iko sawa, yeah.
Because Kinuthia, I think huo boy, like hata madhake swaga accept hivo.
So
Ati ikifika level even your mother is comfortable with you, that's you, you are happy, you are what.
yeah. You're happy, yeah.
And if a brand comes and pays you for something they should not pay you, we cannot blame you.
For some we can, yeah, it's the brand, because basically hizi ni tampons.
Yeah, because yeah, like,
So chicks are supposed to be the ones like showing how it works.
yeah, how it works, yeah, how it works, yeah.
How does a guy show how it works? So huyo brand ndio unamwona ni kaa yeye akili yake iko nyuma kiasi.
Unajua our marketing is very gorilla. For example, kwa nini client atumie Eric Omondi kupush kitu ya kutoa tummy na kutoa stretch marks?
Yeah.
Sababu akitumia model wa kawaida tunaweza kosa kunotice. Juu mademu wako wengi na tutajua itatupita tu.
Yeah.
But hey, Eriko mpaka amevaa swimsuit. What? Hiyo brand ni gani? Na anaimba nini? Sijui toa stretch marks, toa nini nini nini. Hiyo brand inaitwa. So unaijua as a marketer, you just using guerrilla marketing. Yani unafanya yani anything hii product ifikia watu. Juu nikitumia the traditional way, Nitafute ka model. First nitapata mamodel kaa so mbili before nichague mwenye atasonga nayo,
Mm. Mm.
Yeah.
brand haitasonga sana.
Mm.
So at times huwezi blame huyo marketer. Yeye anataka vitu zake zisonge.
Mm. Yeah, but at the same time,
Alafu wanakutana msee anaweza go extreme. Your business ina strike.
Yeah.
mm,
Yeah, 'cause yeah.
Na mimi unajua kama sasa walitumia equipment zangu kushoot hizo vitu.
mm. So wewe pia
Na si mimi nalipwa.
Yeah.
unalipwa pia.
Yeah.
Mm.
Yeah. Oh, 'cause kuna hiyo pia unajua ile kuna
Na it was good money.
Mm.
Let me tell you, Erico pays.
Yeah.
Mm.
Oh, hiyo nini haupatiani example, they actually used your whatever.
Yeah.
Yeah, hii ya akamevaa kadem.
Yeah, hata nilikuwa wakishoot.
Oh, okay. Shit. Hiyo ni poa.
Kwanza nakumbuka akiniuliza, uko wapi?
Wewe ni hustler. Wewe nani anaitwa nani?
Nakumbuka akinipigia simu ananiuliza, juu nilikuwa nimechelewa kidogo.
Sijui.
Yeah.
Ananiambia, bro, uko wapi? Uko wapi?
Nishapigilia kathong.
Makeup inanilemea hapa.
Eh, Ruto Ruto
Ishaanza kumelt.
Makeup ina, unaona venye makeup hufanya mademu wako?
Ruto eh,
Oh, alafu unaanza kusweat.
Nafika niko,
Yeah.
Tuseme basi nani, Ruto is using the word hustler in the wrong way.
noma.
Wewe ndio hustler.
Yeah. We ni hustler jo.
Wewe ni hustler. Oh, wewe anafaa tu
We ni hustler.
So everyone gets paid and everyone goes home happy.
mm,
The client is happy, Erico is happy.
mm,
Our models walikuwa hapo wamelipwa. The
mm.
The makeup artist is happy.
producer,
Makeup is, yeah, makeup artist nini.
Yeah, cause huyo makeup artist alifanya kazi.
Na wacha nikwambie bro.
Obina is happy because I'll get content.
Content creators walipata content.
Content, yes. Hata sisi to some degree we got something to talk about.
Even see, we got something to talk.
Hata kaa ilichukua 1 minute of the podcast.
Yeah.
Yeah.
Yeah, we got something to talk about.
Na let me tell you, anything you do inafanya kwa mtu kunuke kitunguu.
Mm. Mm.
God will always bless that thing.
Yeah.
Saizi tunaweza ongelea mtu kwake kunuke kitunguu. Huo mtoto akiuma hiyo nyama hivi, aseme daddy thanks, na imetoka
Yeah.
Yeah.
hapa, yani blessings
Yeah.
Yeah.
zinarudingi hivyo.
Well, okay. I think that's another way to look at it. Like, I think a lot of times tukiblame, tukienjoy Erico for cross-dressing, we always only see one person.
Mm. Mm.
We don't see the makeup artists.
Bro, ungekuwa hapo kwa hiyo set, nani video ya 40 seconds, eh?
We don't see the camera people. We don't see all those people getting paid.
Yeah. Kuna mtu ameleta hizo swimsuits.
Yeah.
Kuna msee amepiga makeup safi sana hapo. Kuna mtu ameleta hiyo weave. Kuna mtu ameleta lighting.
Mm.
Hiyo ngoma ilirekodiwa na msee na akalipwa.
Yeah. Okay.
Unaona hiyo ni employment ya watu wakaa, kuna watu kaa 15 hapo wamekula maisha in a day.
Mm. Okay.
Hiyo video ikichukua kuna mahali itaenda ieditiwe, ifanywe coloring nini nini.
Mm. Mm.
Hao ni wasee wanakuwa wanalipwa along the way.
Okay.
But the bigger millions of people will say, hey. All these people can't wait for Eric to call them and say, I'm doing another follow-up video.
Yes, again. Yeah.
Mm.
I can't wait nipigiwe simu niambiwe leta hii na hii na hii na hii.
Leta equipment. Mm.
Tunapiga ingine. Unajua hiyo ni deo.
Mm.
Ama utume Giko shikanunue thong.
Mm.
Na hii ndio thong
Akisema bro, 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 sasa tunaipiga na thong. Bro, leta equipment bro. Umeona hapo kwa simu kitu? Bas.
Yeah. Oh, nataki kujua.
Tena naona napata na thong niko.
As long as wewe mwenyewe hujaing'ara.
Sema mimi nimelipwa niko tu sawa.
Lakini mi niko hapa nabonga shit juu ya thong na nishaipatia na story hapa iko nini. Vile kuna time dem ashani dare jo. Lakini si for camera, at least naweza jitetea iko for camera. But kuna time dem ashani dare ile like nilikuwa namwacha kijani, alafu akaniambia like juu wewe unaweza kuwa unaenda kuchapana huko nje, ng'ara thong yangu alafu ishie jo. Shaingia kwa ndai jo na kathong. Acha nistopishwe na makarao buda. Sijai kuwa na stress hivyo. Hiyo kwanza ni skit naweza taka mchape, but now this time nyinyi kama makarao mdiscover msee ameng'ara thong. Because inaweza kuwa like such a interesting vitu wasodu hapa nje jo.
Hata inaweza kuwa accident wakinama tu
Eh, kijana,
Kijana. Unacheki. Yaani hizi nini?
hizo ni nini?
umevaa waya.
Inaitwa katakundu.
Hivyo ndio inaitwa.
Si ndio? Si itwa katakundu? Uitwa katakundu.
Kuna hiyo jina.
Sasa ujagio jina inaitwa hivyo jo, inapita kwa rasa like vup. Inakata kundu jo.
Kwa hiyo kitu inakuwa na story ingine funny nishaisikia nikiwa mtoi.
Yeah.
Unajua wakati HIV AIDS ilikuja, kulikuwa na a lot of stigma in the
Mm. Mm.
Yeah.
90s, eh.
Mm.
Yeah.
Now nasikia huko in the villages kuna wakati dem fulani HIV ilimmaliza.
Mm.
Mm.
So venye akazikwa nini nini, shosho yake na mafamily members wakakuja kwake na hii kuchukua vitu
Mm. Vitu.
Mm.
kurudisha nini
Mm.
Mm.
mtaani ushago.
Mm.
So wakichukua manguo nini nini, ule shosho akaona thong,
Mm.
Mm.
akasema, "Hey, na hii ugonjwa ni mbaya,
Mm.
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 inakula mpaka suruali." So hiyo story anaambia wajukuu huko, we kiona Nairobi chunge na ukimwi, hiyo ugonjwa inakula mpaka suruali.
Oh. Mm. Chunga jo. Eh. Damn, yenyewe. Eh, ni kali.
Mothers Union imepungua, imebaki tu
Eh, wakitu ni ka string.
kastring hivi bana, shosho haelewi.
Eh, haelewi jo kunaendaje.
Maraia zinamwangalia tu hiyo.
Lakini inakuonyesha vile vitu hubadilika. Alafu I feel like at some point thongs zilikuwa thing. Are they still a thing? Kama kitambo. Na feel kama kuna time it was a thing.
Yeah. Yeah, siku hizi I don't think so.
Siku hizi havai.
Sijai like siku hizi
Siku hizi havai.
hiyo commando is like the
Free.
Eh, Commando ni the new one.
and the new thing, yeah.
Unajua siku hizi wanatembea tu
Like
Free.
bila.
yeah, because I'm sure it was super uncomfortable.
Mm. Eh, eh.
Kuna mahali itadili tu na wewe mahali.
Kuwa na kastring,
Na huwezi do anything.
Eh. Alafu pia inataka ilikuwa inabidi dem hygienic jo.
Mm.
Eh, 'cause thong jo dem akiwa simu hygienic pia itakuwa ni shida jo. Anaweza uff.
Yeah, yeah. Damn.
'Cause unajua pale inakata inaenda ndani. Inatafuta shida huko ndani.
Ah.
Eh, so inaweza kuwa ni zingine za nini. But na feel ka inafaa kuskitka hiyo, inaweza kuwa funny sana. Like a lot of things that would go through
Hiyo lazima tuchape wewe.
Yeah.
like karao. Kusema karao atashindwa jo, huyu sasa ni nini? Ni LGBTQ, unajua?
Mm.
Ama ni whatever, inaweza kuwa ni funny sana. But nini, tukibonga kadhaa juu ya skits zako, nini, kuna moja nilibambika sana, ile ati nataka kuona bunduki yako. Nacheki. So ikatry kunionyesha like materminology makarao wanaweza tumia ikicome to sex.
Mm.
Unajua like there's so much when you think about it.
Mm.
'Cause hiyo nataka kuona bunduki yako, dem akikwambia hivyo unajua kawe ni karao uko like
Sijui ni bunduki gani?
Ni gani unataka?
Sijui ni pistol ama ni AK-47.
Ama AK-47. Juu kama ni pistol unamtolea. Lakini AK.
AK unamwambia hii
Hii.
Na anaweza kuja akifikiria ni pistol anapata G3.
Mm.
yes.
AK-47 iko kwanza na
Mm.
Si ndio?
ile inaitwa nini ile?
Mm.
Iko na rounds.
Yeah.
Mm.
Zimepita hivi mshipi.
Yeah.
Zitapiga kupiga.
Yeah.
Bas.
Saa ingine inaweza kuwa ni bullet moja tu.
Yeah.
Hiyo moja, kwanza hiyo hauwezi lala hii Nairobi. Kama uko na bullet moja.
Si ndio?
Ni
Wanataka kadhaa.
Wao utakaga hizo round.
ilikuwa tu language yenyewe ni kufikiria kitu, unajua, like I said, kuna watu wengi sana watch content yangu wako very mature
Yeah. Mm. Mm.
Mm.
Yeah, yeah.
na sitakai kuwakosea, so
Mm.
Mm.
natakanga nisikue direct.
Mm.
Mm, mm.
So nikitaka kufanya kitu sexual
Mm.
Mm.
lazima nitumie such a thing, cause msee mtoi akiwatch hiyo video, dem anasema anataka kuona bunduki yangu, mtoto ataelewa hivyo.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah, yeah.
Like the chick wants to know whether this policeman actually has a gun.
Yes.
Mm.
Yeah, yeah.
That is normal.
Mm.
Normal, yeah.
Mm, mm.
Mtu mzima atajua.
Mm.
Ile bunduki inasemekana hapa.
Yes.
Ni ile ya ukweli.
So huo
Ati ya ukweli.
mtoi na madhake wakiwatch hiyo video
Mm.
Wana get two different things.
wana get two different things.
Yeah.
Mm.
So it's just a clever way of thinking.
Yes, yes. Mm.
So hata nikiambia dem tuende hivi kwa station, nikuonyeshe bunduki yangu nini nini,
Mm.
Mm.
Yeah, yeah.
nikufunge pingu za maisha, yani ni natry kutumia those terminologies
Yes, yes, yes.
Mm. Mm.
to bring sexual connotations to a
Mm.
Mm, mm.
very normal
Yeah.
Yeah, yeah.
conversation without losing anyone.
Mm.
Because nilirealize at times you may lose someone who is very important, eh?
Yeah, yeah.
Mm.
Mm, mm.
Like a loyal viewer, anaweza kupotea tu juu ya kitu moja
Mm.
Mm.
Mm, mm.
na unajua unafanya juu yake.
Yeah, yeah. Yeah, kuna kuwaga na wale watakula moto.
Na niko sure siku hizi hizo zinatumika sana hizo terminology. Sijui kama afu umenotice madem makarao siku hizi.
Yeah.
Eish.
Oh, vile ni wazuri.
Hey.
Kumekuwa nayo trend.
Unaweza achana na model. Seriously, unaweza achana na model ukitaka hapo hivyo, yani wamwambie enye hii license yangu ime expire, unataka tuongee aje?
No, makarau wanga warembo sana. Our thoughts ni ati karau hafai kuwa mrembo ama mhandi. Unaweza enda kwa police station hivi upate karau yani msafi, anaongea poa, mhandi amenyoa vizuri, yani amepiga cologne safi.
Juzi hapo T-Mall. Hapo T-Mall. Endaga tu hapo T-Mall jioni.
Akona
Wako kwa nini? Sasa nilikumbusha huyu mmoja alikuwa na rasa, unakumbuka? Wali trend kabisa juu alikuwa amepigilia skirt alafu ilikuwa shape.
Ule
Silicheki ali relocate to majuu,
Sasa yako majuu.
yeah.
At cause Kenya tulinini. Hata imenikumbusha but
Najua makarau wengi sana warembo sana na wako very wako sawa yani.
Yeah, 'cause kama juzi yule nimeona si ati like ako na rasa bigi sana ama nini, iko tu sawa. As in yule alikuwa tu sawa.
But that's a notion tunafaa tu change.
Shida tu ni akiko demu wako.
Ni mindset tu. Si lazima karau akuwe ati amebondeka yake yote.
Yeah, amechapa.
Kitambo mtu wangu. Kitambo ilikuwa hivyo.
Kitambo.
Kitambo nilikuwa nasimamishwanga. Nilikwambia vile sikuwa naweza kupita makarau bila kunistop.
Yeah.
Sijui kwa nini.
Imagine
Kitambo ilikuwa tu ni kama kawaida. Umebeba nini kwa bag? Juu nilikuwa napenda sana kutembea na backpack.
Yeah.
the stories about police nyingi zinakuanga mbaya.
Umebeba nini kwa bag?
Do you know kuna mtu aliniambia alifight na demu wake, makarau akaitwa kwa ploti.
Yeah.
Na yeye huu boy ndiye amekosewa na huyu demu. Yeye akashikwa makarau akamweka ndani. Anashangaa hata hamtaki kusikiza.
Mimi ndio nimewaita.
Si hata mimi nimewaita hizi kwa hii commotion mnafaa muulize what's up, nani ako wrong mweke ama sisi wote ndani.
Oh.
So akachukia hao makarau sana. Asubuhi wakamfungulia wakamwambia ni aje, uko fiti, uko poa, call someone nini nini. Afu akamuadvise, bro fanya hivi, huu dem ukiweza achana yeye.
Achana
Enda utoe, hata kama kuna vitu mmebuy pamoja kwa hao, ukiweza enda tu utoe nguo zako na tutakupeleka. Lakini very soon utatuletea murder case. Kulingana na venye tumeona, sisi ni maboy. Na sisi ni mapolisi tunaleteangwa hizo case. We know how it ends.
Yeah.
And we have seen, we know how this will end. Tunakusaidia kama mabro. Na sisi kukufungia ndani haikuwa cause wewe ni mbaya. Ndio pia ukame back to your senses. By the time tumekupia hii story kama makarao, maboys, isink vizuri. Sema udem in case akudunge ama umdunge, kuna mmoja atakufa na mmoja ataenda jela.
Life inaenda hivyo.
Basi hizi ukitoka uende uanze maisha yako, utapata demu huko, utapata maisha yako na yeye atapata, mtasonga.
Yeah.
Two lives will be saved. One will be still alive, the other one will be out of jail, which is decreasing the work of the police. But unaona by the time anawekwa ndani alikuwa amekasirika sana.
Yeah.
So there are policemen unakutananga nao wanakuongelesha, wanakuambia by the way, ukiendelea hivi na hivi, msee amekushika twice umelewa ukiendesha, anakuambia tu bro, the next time nitakuja mahali umeanguka na hii gari, nitakuwa nakuweka kwa body bag.
Yeah.
Ina sink. Na
Yeah, kuna hiyo nini like pia hata imenikumbusha stories mbili vile nani alidedigi Rhino. Kumbuka Rhino wa QFM?
Yeah, nakumbuka.
So unasikia ti yako amevaa belt.
Yeah, apparently it said so.
Ulisikia hiyo, eh? So mwambiaga watu like vaa tu belt.
Na alikuwa kiti ya nyuma.
Najua susema sijui ni uncomfortable. Najua sutoaga zile za ovyo. Like it's uncomfortable, it's unwhat. Just vaa belt. Kuna hiyo. Alafu pia ikanikumbusha story ingine majuzi best yetu fulani anaitwa Ian alitupatia. Ni ya jeu actress. Sijui kama ulisikia ama hata huyu actress anakuaga kwa circles zako. Kuna huyu actress majuzi amedunga chali yake.
I think I can nimeona kitu kaa hiyo.
Ulisikia hiyo story? Alafu kitu funny na huyu actress ni nilikuwa naambia hata I think Zack pia nilikuambia the fact that alikuwa she'd reached out early this year akiniambia kwa nataka kuanzisha podcast ya Kisapere. Alafu tuna need kunini cause tulikuwa tunajuana naye, nilikuwa najuana naye through best yangu fulani inaitwa Gathemia. Gathemia alikuwa na group ya acting inaitwa Ikenia Arts. So through hapo tukajuana naye. So kuna zile ashaniuliza like naweza taka kuola nini, nataka kudo podcast ya Kisapere nini, ni what nahitaji. Nikamwambia like wacha tubonge next week or something like that. And then I just totally forgot. Unajua ile tia kuringa ama nini. Then eventually Ian akiniambia juu yake like unakumbuka nani? Mi sana assume walipatana, dem akamuuliza like best yako alinilenga. Kwa like z udem ali Nini ali whatever. Jana kuna mtu amedungwa. Kwanza I think hata vile aliput design costume Charlie amemdedisha.
Mm. Mm.
Sijui, I don't know. Unajua ukisikia someone has died, we normally assume it's the dude who's killed the girl.
Yeah.
Mm.
Then ndio msee iko like z who dem ndiye amededisha huyu msee.
Boy.
Unacheki? Alafu unashindwa like how did we get here?
Yeah.
Yes.
So that's another thing ile na feel ni kama pia maboy na feel ni kama tunafaaga ku look out.
Mm.
Yeah.
Ka dem yako kuthreaten like siku moja nitakuua, that's not normal.
That's not normal.
Yeah.
Najua hiyo design.
Mm.
Yeah.
Hata kama wewe ushtuaga dem siku moja nitakuua, like why would you say that?
Na inaweza happen accidentally. But kaa ulikuwa umeisemaga.
Nacheki. So
Nakumbuka kuna skit ingine tulikuwa tunafanya katika KU ya msee alikuwa anasemanga ati alikuwa ameboekanga tu na plot yao vitu haziwakingi.
Mm.
So akilewa anasemanga hii plot siku moja nitakunia kwa bafu.
Oh.
Sasa anasemanga tu anaongeaga tu akiwa mlevi, anasema siku moja nitakunia kwa bafu mjue I mean business when I want things done here na amsikizangi siku moja.
Yeah. Yeah.
Mm.
So one day mwenda wazimu akipita tu maraundi zake
Mm.
Akakuni.
akaona
Kunywa
akaekelea nini yake hapo safi.
Mm.
Sasa akamwimbia, bro bro bro, amka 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 amka. Umeshika ukisema utakunia kwa bafu.
Finally.
Try kusema si mimi si mimi si mimi ewe.
Eno ikli.
No, uko ukisema.
Because it's not a normal thing kuambia so utakunia kwa bafu. Unacheki like
Anasema kama jokes.
Yeah.
but
Unasikia what you process you possess ama
Mm.
yeah,
something like that.
Yeah.
kuna hizo nini. So ni vitu tunafaa kufikiria, especially cause watu waga kwa hizi ma abusive relationships zile, hata kama ni emotionally abusive. Unajua pia kuna kuwaga na hizo zile hapo ati, "Oh, ni sura mbaya, oh, niko na wewe tu juu ya watoto sijui, zi unafaa kunotice at some point this is not healthy."
Yeah. Yeah. This is not healthy, yeah.
Mm.
Alafu I think tumetoka kwa hizo siku za lazima marriage work, I think ziliisha.
Mm.
Ama bado uko kwa hiyo mind state ile ya till death do us apart, una believe in hiyo ama iki?
Okay, it has at times it has to work for other reasons like stability.
Mm. Mm.
Like kuna msee anaweza stick kwa marriage juu hataki watoto wake waone marriage haiwork.
Mm. Mm.
So akae tu na hizo shida zote juu anataka kuonyesha maybe the kids marriage will work, but if I show it doesn't work, maybe it will not work. Eh? So unakaa tu hapo ndio uonyeshe other people it works.
Yeah.
Eh?
Mm.
And also for business, politics, leadership. Watu wengi wameoa wanataka wakae wako sawa. Tuseme if you are a leader of a company, a big company, you always look stable when you are married or you
Mm.
Yeah.
are Mrs. So and so. Kuna hii kitu ati kama huwezi eka home pamoja, huwezi tu lead, huwezi tuambia. So unapata mtu anastick kwa hiyo marriage kwa sababu yeye ni leader mahali, kuna wasee wanamwangalia.
Yeah.
Unapata Obama yuko kwa happy relationship, but the whole world
Yeah, kuna
Mm.
wanaonanga Michelle Obama, Obama na watoto, wanaonanga hiyo ndio love.
Mm.
So akijaribu I break,
Perfect.
Si ni kaa nani jo
millions of people wataona kumbe love doesn't exist.
Trump silikuwaga hivo.
Mm.
Si Trump ulikuwa nasikia ule ni Ivanka ama ni Ivana?
Ivana.
Ni Ivana.
Ivana. Juu Ivanka na Ivanka.
Daughter ndio Ivanka. Like, oh, hiyo first of all ni just weird.
Huyu mse ni weird.
Utakuwaje na daughter anaitwa Ivanka, alafu manzi yako anaitwa Ivana?
Ivanka. Ivana. Alafu wewe saa zote wewe usema huyo dota yako ni nini ati ka singekuwa buda yake
Yeah.
Unge?
ningemgurumisha.
Unacheki huyo msee waga like yeah, hakuwagi nini.
Mse kwake kichwa poa.
So si yeye alikuwa
So huwezi sema per se ati marriage doesn't work, cause marriage ni kama kampuni.
Mm. Mm.
Kampuni haikosangi mashida. Na at times si lazima mdissolve kampuni kwa sababu iko na liquidity issues, nini nini.
Azizizi sikuwa nasema hivyo. Mi kile nilikuwa nasema ni ikifika time mnathreatenia na kuuana, mnaambiana we ni sura mbaya, we ni nini, it's time to call it quits.
Yeah.
Lakini kama ni zile shida za kawaida, leo hakuna pesa, leo mkaargue, hakuna what, unajua kuna zile shida za kawaida.
Mm.
Lakini ikifika level mnathreateniana, hey, siku moja we
Mm. Siku moja nitakudunga kisu.
Yeah. Mi so long as marriage is not based on love,
unacheki.
Mm.
mi najuanga hiyo itaishi.
Yeah.
Marriage si about love.
Marriage ni jua.
Convenience.
Companionship,
Mm.
Yeah.
convenience, kukuwa na msee anakusaidiaga Kufanya vitu mbili tatu.
So we si mtu wa nini zile inaitwa Whitney Houston, "I will always love you."
Till death.
We si mtu wa kuhepeshana.
Zi. Usiwahi danganywa na mtu ati marriage ni ya love. Ukimarry for love, eh? Okay, mi si pro wa ati mambo ya marriages, eh?
Utakuwa disappointed. Eh.
But I know any marriage based on love or lust huwa ilast. Hapo nimeraima.
Yes, ndio tunakusikia jo.
Lust ya LU na LA.
Yeah, tumekusikia jo, si lazima hata
Last, last. Hey, man, man, man.
Last, last. Eh.
write it down, eh?
Sasa sema ni mimi nilisema, eh?
Yeah.
Noma.
Yeah.
So I think marriage inaanza na respect na trust. Mi kulingana na mimi, respect na trust, hizo ndio za kwanza.
Yeah.
Then kama atakupenda huko along the juu, kuna siku utakuwa upendi huyu msee, but kama kuna trust na respect, amtaachana.
Yeah.
Na msee una respect na una trust, huwezi mwambia ni sura mbaya, huwezi mwambia nitakuua.
Yeah.
As in, how can you trust someone who tells you he will kill you or she will kill you? Unaona hapo una betray trust na respect.
Yeah.
Huwezi respect baba ya watoto wako, unamwambia nitakuua siku moja. Unaona hapo ni respect, hapo hakuna mambo ya love kabisa.
Yeah.
Ukiona baba ya nyumba ako na njaa, juu ya respect
Yeah, utengenezea.
unampikia chakula. Na wewe bwana, juu una respect bibi yako, una provide. Hapo hakuna love. Tokens zikiisha, hakuna love. Ni yeye anakutrust utanunua tokens, nyumba iwake. Love, yani love ni the last thing
Yeah. Which ina make sense, like kiwatch hizi, like ukifikiria juu ya African marriages back in the days zilikuwa planned, Indian marriages zilikuwa planned.
kwa marriage.
Planned, yeah.
Like a lot of Indians right now wale wako married mostly ni planned marriages, sindio?
Unajua kwa nini?
Zilikuwa kibao, eh.
Unajua ni kwa nini? We trust that family.
Yeah.
We respect that family. Love will come along the way. The same thing.
Alafu hata I think niko sure hata kuna wase wana watch Iko Nini saizi, wale marriage za maparo zao zilikuwa planned, najua, na maparo wenyewe bado wako pamoja.
Na hawachanangi. Eh. Yes.
I think when it comes to love, I think the definition of love ni nini?
Eh. Eh.
'Cause kuna ile love walami wametuletea, wachiki love walami wameleta haimekigi sense, 'cause hii love inakamigina strictly at zero gender roles, ile like sasa sisi wote ni the same.
Yes. Mm. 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 Mm.
So stima ikiharibika, wife anafaa kupanda juu the same way mimi nafaa kuorijia, and I think that's where now conflict inakam kusam nakuwa we na wife nyote mna deki kwa hao, cheki, na kila mtu anatrai kuonyesha gani ni kubwa.
Mm. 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 Eh. Eh. Lazima mkuwe na roles.
Hizo roles I feel husaidia. Alafu vile umebonga juu ya trust.
Like this guy is the head of the family. Ukisha respect that, imagine hakuna atakulove na utamlove.
Yeah.
Yes.
Alafu cheki kama hizi akina Game of Thrones, sijui kama hiyo msoa hizo.
Eh, nishai watchingi.
So cheki kama hii ya saizi House of the Dragon, na cheki hiyo design ya like let's join the families for this and this and this. So where the families are being joined for political reasons and these marriages still work.
Mm.
Yeah.
Mm.
But I feel like hii definition ya saizi ya love inaleta shida, especially the liberal side.
Mm.
Like sasa ikikame to States, alafu liberals ndio wana run Hollywood, so hiyo ndio concept ina go around the world, and that's why marriages mob hazilast, 'cause kila mtu ana expect ile like someone will come sweep me off my feet and then sijui nini ita happen.
Mm. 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 Who will always, always remember my birthday and our anniversaries.
Kila siku itakuwa ni happiness, hakutakuwa na nini, you have to do 1 2 3. Na hapo I think ndio inakama inakuwa inakuwa ni shida.
Umeongea juu ya stima and I'm here to bring you some breaking news.
Yeah.
Dear customer, please note that effective 1st of September 2022, you will not be able to purchase power prepaid tokens through that.
Yes. Yeah. Through third party.
Hizi ni mabanks zinanitumia messages. So bank zote zinaniambia hautaweza kulipa tokens using that.
Yeah.
What happened?
'Cause mi nilikuwa natumiaga Mwangaza, sijui kama ulitumia Mwangaza. So with Mwangaza nilikuwa najua nikideposit to my Mwangaza account from M-Pesa ni 0 shillings, sindio?
Mm. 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 Mm.
Nikibuy through Mwangaza ni 0 shillings. So nikiwa na thao,
Mm. Mm.
Una get tokens za thao.
Unabuy vitu za thao.
the thao, but nikiwa na thao peke yake kwa phone saa hizi na nataka through KPLC direct, nitaget 996, 'cause KPLC kuna ile z As nitapata 966.
Mm. Mm. Ah, kuna ka four bob kanapotea hapo.
Mm.
Mm.
Kuna ile 34 bob ya pay bill.
Mm.
Acheki.
Mm.
Alafu watu wanashindwa kwa nini KPLC wamekuwa desperate mpaka sasa wanataka wachukue direct. Siku za ujinga kaa hizi.
Mm. Mm.
Mm.
Like hao ndio wanafaa, if Mwangaza wanaweza nipatia bila kunicharge, kwa nini KPLC wasinipatie bila kunicharge?
Mm. Mm.
Mm.
Chikisa kuna hizo pumbavu.
Damn.
So saizi hata mimi nimechange, like by the time I watch podcast li buy steamer that morning, na
Mm.
Yeah.
nikibuy mostly mi ni mtu wa kubuy steamer thao thao, but this time nimebuy thao mbili cause naangalia ile 34 bob.
Mm. Mm.
Mm.
Like ukiangalia, cause mtu on average stima ya thao kila wiki,
Mm.
Yeah.
so 34 ukimultiply by 52 weeks, that's a lot of money.
Mm.
Najua ni close to 2K.
Mm.
So why am I doing that?
Yeah.
Afadhali ni buy two sasa, nikuwe nikibuy twice a month, ama ni amue tu kubuy like once a month.
Mm.
Yeah.
Nacheki. So
Ndio nini ya. 'Cause that's
kuna hizo upumbavu. Alafu wanakuwaga unreliable. Ushai try kubuy stima direct through KPLC alafu hiyo siku haiwork?
Mm. Many times they have to streamline that.
mm. Mm.
Yeah.
Wa make sure iko instant yani.
Mm.
Kuna time unaweza try kuitafuta kaa si risk, hatuna ngoja jo mpaka ka 2 units.
It's 2 units.
Beba ya 60 bob maze imekaa uko kwa giza.
Mm.
Una try like unatumia haikuji, una
Mm.
Please try again later.
yeah, please try again later.
Yeah, maze.
So kuna hizo ma incompetency wako nazo. Yeah, so pia tukibonga juu ya vitu kadhaa zile zina happen, ume hii rule ya nani Sakaja ya kuallow maboda kuingia tao unaichukuaje?
Mm.